Ile timu ikaingia box.
Mm.
Wakampa mkataba za chini ya kapeti, lakini bado haijakuwa official kwa sababu dirisha halijafunguliwa.
Aha.
Wakati amepata dili kule, Simba wakarudi.
Ndio.
Dogo vipi? Aleka milioni 100 akapandisha dau.
Ah.
Simba wakamwambia, akawa anajaribu kuzungumza, Simba wanamuomba kweli kweli, lakini sasa mwisho wa siku kakaza kwamba mimi nishasema nataka 150 nye.
Kwa hiyo hiyo thank you ya Beno Kakolanya.
Ya thank you bwana imetokana na kwamba Beno amekataa kusalia Msimbazi.
Aha, sio yaani sio uongozi ume sawa sawa.
Sio kwamba hana kiwango. Unadhani akitoka Beno pale saizi wanakaza kutafuta goalkeeper. Manula mgonjwa. Ali Salim bado underdog.
Salim si yupo? Underdog kivipi?
Underdog.
Amedaka mechi ngapi kubwa? Mechi ngapi kubwa kadaka?
Kadaka mechi za kimataifa baada ya walivyombania Beno Kakolanya.
Ndio. Lakini sikuonyesha kiwango.
Beno alikuwa na kierere kwenda kuuliza kila saa.
Lakini sikuonyesha kiwango.
Kiwango kipi?
Kiwango kile alichokionyesha. Lakini si
Kipi bwana?
Na thank you kwa dakika 15 zilizopita, thank you imemhusu Mkude naye Jonas
ndio nani wake, lakini
Ya 10 hiyo.
Gerard Mkude.
Sawa. Wakati tukizungumza pia Mesha hizi thank you ambazo zinaendelea.
Na Erasto Nyoni naye thank you.
Sawa.
Sasa witi kuhusiana na Beno, ya kwanza mi siwezi nikawa na shaka naye kwamba ni goalkeeper mbaya mbovu, hapana.
Mbovu.
Na alienda kwenye sehemu ambayo alikutana na competition ambayo ni kubwa ya mtu ambaye tayari alikuwa ameshaweka kama ufalme kwenye lango, na kila mwalimu ambaye alikuwa anakuja alikuwa anamuaminisha kwamba yes, mimi naweza kusimama kwenye lango na nikafanya yale majukumu yangu ambayo natakiwa kuyafanya.
Simba.
Majukumu ambayo natakiwa kuyafanya ni ya kuzuia mpira usiingie wavuni. Lakini wavuni mimi kama goalkeeper siwezi nikazuia mwenyewe tu.
Lazima nishirikiane na backline.
Lazima nishirikiane na backline yangu. Naweza ukawa kuna muda mimi nina mapungufu au nina makosa ambayo nayafanya, lakini kwenye yale makosa ambayo natakiwa au nayafanya, kuna clearance ambazo zinatakiwa zifanyiwe na backline kabla ya mimi kuja ule mpira kuupata. Beno alikuwa anapambana na Aishi Manula, Manula ambaye tayari alikuwa ni kama alishawaaminisha mashabiki wa Simba kwamba yeye ni goalkeeper nambari 1 wa klabu yao, na tayari alikuwa akawaaminisha kwa upande wa pili kwamba yeye ni goalkeeper nambari 1 wa nchi yetu ya Tanzania, mpaka ukaona akawa anaitwa Aishi Manula, Air Manula. Ni kutokana nini na ule ubora ambao alikuwa nao na kile kitu ambacho ameonyesha. Beno kuondoka ndani ya kikosi cha Simba amwachia changamoto Ali Salim kwamba bwana, mimi nimeshindwa kupambana na kaka yako, basi na wewe hebu jitahidi kwa kile ambacho
Ameshindwa kupambana ama usajili, mkataba wake ulikuwa unaisha. Simba akaona hakuna haja ya kumwongezea mkataba.
Siku zote hamna timu ambayo inaamua kuachana na mchezaji ambaye ni bora. Kama goalkeeper mwalimu kuanzia kwenye viwanja vya mazoezi, basi tegemea kwamba atasalia kwenye timu.
Atasalia. Sawa, Meshaki, kabla hujazungumza sana ni kwamba klabu ya Simba tayari imeachana na watu 8 katika benchi la ufundi na wachezaji. Mtu wa 9 alikuwa ni Beno Kakolanya, golikipa nambari 2 wa Simba, na inasemekana Kakolanya amekuwa akihusishwa kutua Singida Fountain Gate inayojiandaa kushiriki kombe la shirikisho Afrika kwa msimu ujao. Na hata wakati pia nafuatilia swala hili, ni moja kati ya kitu ambacho nilikiona akihusishwa na Singida Fountain Gate. Na kama ataondoka leo Beno Kakolanya tayari amepewa thank you yake ndani ya Msimbazi.
yeah.
Unaweza kusema thank you, sauti yazizoea. Ndani ya kikosi cha Singida Fountain Gate, je, anaweza kutengeneza ufalme na kufanya kile ambacho kitakuwa cha tofauti tofauti na alivyokuwa Msimbazi?
Yeah, kwangu mimi Beno Kakolanya is among the best goalkeepers here in Tanzania. Yani amekuwa ni goalkeeper ambaye na kiwango bora sana, kiwango bora sana. Amekuwa akijitahidi kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanywa kama goalkeeper pale anapopata nafasi. Angalia mechi ambazo Aishi Salum Manula alikuwa hayupo golini, anavyofanya saves zile za hatari. Tatizo tu labda la Beno Kakolanya hapo awali alikuwa sio msharp, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda alivyokuwa anazidi kujua yupo kwenye klabu ya aina gani, mashabiki wanahitaji kitu gani kutoka kwake. Alikuwa akifanya performance nzuri sana, alikuwa akijitahidi kwa namna moja ama nyingine yeye kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo kwa Beno Kakolanya Kama ataenda Singida Fountain Gate ni moja kwa moja na uhakika ataingia kuchukua namba ya anaitwa nani, jina limenitoka kidogo, lakini yes, lakini kwa performance ya Beno Kakolanya automatically na uhakika ana nafasi kubwa sana ya yeye kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Hata ukitazama hajacheza mechi nyingi na mara nyingi alikuwa nje, lakini mwalimu wa timu ya taifa anakuja kuangalia mchezaji wa aina gani, I mean goalkeeper yupi amwanzishe golini kwenye timu ya taifa, anamuita Beno Kakolanya na kumwamini na kumwanzisha kusimama katika milingoti mitatu. Kwa hiyo unakuja kuona kama Beno Kakolanya ana kiwango bora, ana uwezo wa kutumia nafasi pale anapoipata, ana uwezo wa kunusa wakati uliokuwa mzuri. Hata ukiangalia juzi kwenye timu ya taifa namna gani alivyokuwa mwepesi wa kujua kwamba mpira huu unaenda kutoa katika eneo gani. Kwa hiyo amekuwa ni mwepesi wa kutani, anajua namna gani ya kucheza na backline. Kwa hiyo amezidi kuimarika siku hadi siku. Kwa hiyo Simba kwa kuwa walimchelewesha kumpa mkataba ambao yeye mkataba alikuwa akiwauliza, hii ni pigo kubwa sana ambalo mbeleni watakuja kujutia. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana Beno Kakolanya. Kwa hiyo I think na uhakika akienda Singida Fountain Gate moja kwa moja anaingia kwenye kikosi na anaenda kuwa na among, anazidi, atakuja kuleta zaidi challenge kwa magolikipa ambao wapo kwenye timu kubwa.
Ukitazama maisha kibaadhi ya hivi vilabu vikubwa kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa na Wekundu wa Msimbazi, kuachana na hawa wachezaji ambao ni wazawa, ukimtazama mtu kama Beno Kakolanya ni golikipa mzuri ambaye kwenye timu ya taifa anafanya performance nzuri, tunamwamini na anafanya kitu kizuri, lakini wanakosa nafasi kwenye vilabu vikubwa. Changamoto inakuwa ni nini?
Ya, kwanza mi siwezi nikasema kwamba moja kwa moja wachezaji wetu wana changamoto kubwa ambao wanakutana nayo kwenye hivi vilabu. Ni wao tu kushindwa kuelewa thamani yao kwenye hivi vilabu ni ipi ambayo wao wanatakiwa kuwa nayo na kujitafuta kuangalia ile thamani ambayo wao wanaitaka. Na thamani ambayo unaitaka kwanza ni kupata nafasi ya kucheza, ili watu wengi tubaki tukiwa tunakuzungumza katika midomo yetu. Tusibaki tukikuzungumza kwamba wewe haupati nafasi ya kucheza katika timu fulani kwa sababu moja, mbili, tatu, labda kutokana na kutokupata nafasi. Lakini ukimwangalia Beno, mtu ambaye alikuwa anapambana naye golini alikuwa ni Mtanzania ambaye ni Aishi Manula. Ni kama kuna michezo baadhi alikuwa anapata nafasi ya kucheza, of course alikuwa anaonyesha kitu ambacho watu wengi walikuwa wanategemea kutoka kwake, lakini ni goalkeeper ambaye amekaa Simba lakini hajapata muda mwingi wa kutumika kama Aishi alivyotumika kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Ukirejea hata kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambapo amepata nafasi ya kukaa golini, ni michezo haifiki hata 10 ambayo amekaa golini. Na hii ni michezo baadhi unakuta labda Aishi hayupo, lakini hii ukiona mwalimu anaamua kujumuisha kwenye timu, anaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho uko nacho na unaweza ukasaidia timu kutokana na ubora ambao uko nao, kwa sababu mwalimu siku zote hawezi akakaa na mchezaji ambaye sio bora, na hawezi akaita mchezaji kwenye timu ya taifa ambaye sio bora kwa ajili ya kumtumia kwa ajili ya manufaa yake. Mimi naamini ni kwamba Simba wameona kwamba huyu ni mchezaji ambaye kwamba hawezi akawa kwenye mipango ya mwalimu katika msimu unaokuja. Wao wanataka kumwangalia golikipa mwingine ambaye mwalimu anaweza akamtumia na ikawa ni chaguo la pili ambaye atakuwa anamsaidia katika michezo mingine ambayo yeye atakuwa anaamua kumpumzisha Aishi kwa michezo ambayo inakuja. Ukimtazama Beno, mi siamini kama ni golikipa mbaya. Ni golikipa ambaye ni mzuri na ana nafasi nzuri ya kucheza kwa sehemu nyingine ambapo atakuwa anapata. Ukiangalia moja ya klabu ambayo anahusishwa nayo ambayo ni Singida Fountain, ni klabu ambayo ukiitazama kwa upande mwingine unaweza ukasema ni klabu ambayo itampa uhuru kwamba wa yeye wa kwenda kucheza. Uhuru wa kucheza kwa sababu gani? Amini kwamba mwalimu anaweza akaamini kwamba huyu kukaa Simba tu kuna kitu ambacho amekipata. Ni tofauti kabisa kwamba na mchezaji anapokuwa kwenye timu kubwa, unapomsajili kwenye timu kubwa, anapokuwa kwenye timu kubwa, unapomsajili kwenye timu ndogo, unaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho yeye atakuja kukiongezea, kwa sababu kuna tayari ameshaji kwamba kuna kitu moja, mbili, tatu ambacho wewe umekosea bwana, Kwamba tunatakiwa kukujaji 1 2 3, kuna hichi na hichi na hichi ambacho ulichokosea. No, mimi naamini kabisa kwamba Singida ni sehemu ambapo anakwenda kupata nafasi ya kucheza na itapunguza ile pressure ya kwake labda kukamia sana kwenda kufanya vizuri au kuwa na uchu wa kufanya vizuri ili mashabiki wa mwimbe nje, lakini yeye atakuwa anatamani kufanya vizuri ili kuwa na mwendelezo wa yeye, kuwa na mwendelezo mzuri ili fursa zije upande mwingine.
Sawa, ni kuhusiana na Beno Kakolanya ambaye amepewa